Hii rule 179 inahusu tick size. Tick size ni ile increase au decrease ya prices ya counter yoyote au kampuni yoyote, kiwango kinachoruhusiwa, labda kwamba inaweza ikapanda kwa shilingi ngapi au kushuka kwa shilingi ngapi. Lakini hii inatokea, tutaona rule nyingine inayofuata hii ya asilimia ya market cap. Tutaona jinsi, nadhani tungefanya hata mfano, lakini before tukiona hapa kwamba price ya counter au ya kampuni ikiwa chini, kama mnavyoona, kama mmefungua faili zenu pia, ikiwa chini ya 499 unaona inashuka, inaruhusiwa kuwa na tick size ya 5, shilingi 5, na ukiendelea mpaka price ya 10,000 unaona tick size yake ni 100. Lakini after implementation tunaona kwamba bei zozote, makampuni yoyote yenye bei chini ya 1,000 tick size itakuwa 5, na makampuni ambayo ni above 1,000 tick size itakuwa 10. Okay, rule 203 hii ni closing price. Excuse me. Hii closing price ni kwamba trades mwanzoni tulikuwa asilimia 0.0025 ya outstanding shares, ya issued shares iliruhusiwa ikitrade ndani ya siku hiyo inaruhusiwa kubadilisha closing price. Lakini kwa mfano tukichukulia mfano wa hisa za CRDB iko 2.6 billion. Kwa hiyo unachukua asilimia ya hizo share, asilimia 0.0025 zikitrade ndani ya siku hiyo ni kwamba zinaruhusu bei kubadilika. Lakini hii ni practice ya sasa hivi. After tutaona kwamba zitatolewa, hii asilimia itatolewa, ni kwamba hisa 100 ikitrade kwenye hizo hii ndani ya siku hiyo ni kwamba inaweza ikabadilisha closing price.